Unapokuwa unafanya biashara ni lazima uwekeze katika biashara yako. Sasa kuna watu wengi sana wanafanya biashara lakini hawataki kuwekeza kwenye biashara zao. Sasa ukiwa ni mtu ambaye hutaki kuwekeza kwenye biashara yako, biashara yako haitakuwa. Kwa hiyo ni vizuri kuwekeza muda katika biashara yako, wekeza pesa katika biashara yako, lakini pia wekeza ufahamu na maarifa yako katika biashara yako. Ukifanya hivi vitu ni lazima utayaona mabadiliko makubwa sana katika biashara yako. Kumbuka kuwa utakapopata faida, yamkini labda kama umepata faida shilingi 2000, tumia shilingi 500, 1500, rudisha katika biashara yako. Ukifanya hivyo kwa muda fulani, utayaona mabadiliko makubwa katika biashara yako. Lakini usipokuwa unawekeza katika biashara yako, biashara yako itasimama hapo hapo, haitaweza kuendelea. Makosa makubwa ambayo wanafanya watu wengi sana, hawataki kuwekeza kwenye biashara zao, lakini wanataka biashara zao zikue. Huko ni kujidanganya.